Jina naitwa Samuel Katamba, ni meneja kukabiliana na maafa kutoka Tanzania Red Cross Society. Tuko mkoa wa Manyara kwenye mradi ambao wa kukabiliana na ukame, lakini pia tunakuja kusaidia kaya ambazo zimeathirika na njaa. Kama mnavyojua, ukame huwa unapelekea ardhi kutokuwa na rutuba, kwa maana inakosa majimaji, hivyo inapelekea watu wengi ambao ni wakulima, ambao ni wafugaji, mazao yao na mifugo inakuwa haina afya. Lakini pia kama Red Cross kisaidizi cha serikali kwa mujibu wa sheria namba 71 ya mwaka 62, sisi tumekuwa tukisaidia serikali kwenye majanga mbalimbali, lakini pia kwenye nyakati ngumu na nyakati za raha. Nasema hivyo kwa sababu kipindi ambacho kama hiki unakuta hakuna vurugu, hakuna changamoto nyingi, lakini ishu kama ya ukame inaathiri kaya nyingi sana. Tumekuja huku kwa wilaya tatu, kwa maana ya wilaya ya Simanjiro, wilaya ya Mbulu pamoja na Babati. Katika hizi wilaya zote tuna jumla ya kaya 957. Katika hizi kaya zote kila kaya moja tutaipatia 75,000 kwa muda wa mwezi mmoja, ambayo hii inaenda kufanya kazi gani? Ni kwenda kusaidia kununua chakula, lakini pili kusaidia kwa maana ya mahitaji madogo madogo ya pale nyumbani. Tatizo hili limepelekea kuwa na changamoto ya udumavu wa watoto, kwa maana afya zao zimekuwa zikitetereka kwa sababu mazao mengi ambayo yalipaswa kuvuna au yalipaswa kuwepo, chakula kimekuwa hakipo. Ng'ombe ambao walitakiwa wakamuliwe wameshindwa kuzaa, wameshindwa kukamuliwa kwa wakati, hivyo kupelekea watoto kukosa chakula na lishe bora. Kwa kaya zote hizi 957, jumla ya thamani yote kwa mwezi huu mmoja ambao tunaenda kugawa ni milioni 71,775,000. Hii yote ni tunashukuru kwa maana ya wafadhili wetu FRC ambao wamekuwa wakitusaidia muda mwingi, lakini pili tunashukuru viongozi wetu wa taasisi ambapo wakiongozwa na David Kihenzile amekuwa na maono mazuri sana kuhakikisha tunaandika miradi mingi na kugusa watu wengi. Lakini pia tumshukuru Katibu Mkuu Lucia Pande, amekuwa akitusisitiza sana vijana wake na kututia moyo nyakati zote kuhakikisha kwamba kama vijana tutafute miradi mingi ambayo itagusa wananchi wengi na kusaidia wananchi wengi. Lakini mwisho nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya ametengeneza mazingira mazuri kuanzia sheria ile ya mwaka 2022. Red Cross tumekuwa tukitambulika kama kisaidizi cha serikali, lakini pia tumekuwa tukitambulika kama wajumbe wa kamati ya maafa kuanzia taifa mpaka kwenye ngazi ya kijiji. Hii imetupa ruhusa sisi kama wataalamu pia kufanya kazi, lakini pia kushirikiana na serikali kuanzia ngazi zote hizo. Tunashukuru sana na tunawapenda sana.